Zifuatazo ni njia tano ninazitumia ili kuwafanya wanafunzi wangu wapende zaidi kujisomea katika maktaba zetu ambazo tuko nazo. Njia ya kwanza ni pamoja na kuwapa maswali mengi zaidi, na hii inawafanya wanafunzi kuwa kutafuta muda wa ziada ili kwenda kujisomea zaidi, kupata uelewa na maarifa zaidi kutokana na kile ambacho nimewauliza. Lakini pili, huwa ninawapa kazi nyingi zaidi katika makundi, na kwa kufanya hivyo basi inamfanya kila mwanafunzi kabla hajaenda kwenye kundi lake la majadiliano, yani group discussion, kuwa tayari ana vitu kichwani, na vitu hivyo huwa anaweza kuvipata kwa kupitia maktaba zetu ambazo tuko nazo. Na hii humfanya mwanafunzi ili aweze kuelewa nini anatakiwa kukifanya, ni lazima akapate kopi ama akapate muda wa kwenda kukipitia kitabu hiki ambacho kipo katika maktaba. Lakini pia kumtangulizia mwanafunzi kipindi kinachofuata. Hii inamfanya mwanafunzi kutambua kwamba kipindi kijacho mwalimu atakuja kuzungumza juu ya kitu gani. Lakini pia njia ya tatu huwa nawapa homework, na hizi homework pia zinawahitaji wao wazifanye wakiwa katika utulivu zaidi, na mahali pekee ambapo wao wanaweza kujisomea ni sehemu ambayo imetulia, ambayo ni library. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wanafunzi hawa inawafanya waweze kuwa makini zaidi na kuwa na muri ama mudi ya kwenda kujisomea zaidi. Naitwa Mwalimu Sylvester Ahmadi Mselemu, ni mwalimu wa somo la jiografia katika shule ya sekondari Nanjoka ambayo iko wilaya ya Masasi mkoani Mtwara.